Kitu gani ambacho kitakufanya uendelee kumkumbuka Dida?
Vitu vingi tu,
Labda tuambie na sisi tuweze kuvijua, kama vingine tulikuwa tuvifahamu basi tuweze kuvifahamu na tukaviishi.
ucheshi wake, umoja wake, upendo. Alikuwa mtu wa kujitoa katika familia.
Na mara ya mwisho labda kuongea naye kabla ya kifo chake ilikuwa ni lini, na kama mlibahatika kuongea, mazungumzo yenu yalikuwa kihusu nini?
Hapana, sijaongea naye kwa kipindi
Lakini huwa unamsikiliza mara kwa mara.
sana.
Na ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda kile alichokuwa anakifanya Dida?
Nikianza kuelezea kwa leo haviwezi kuisha.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija kama yeye WAJINA wangu.
Hadija amezungumza kile ambacho anakifahamu, lakini pia kuna mama hapa wanaonekana. Habari yako mama?
Nzuri, habari za?
Na pole kwa msiba.
Asante sana.
Leo ni siku ya hitma ya Dida ambaye ametangulia mbele ya haki na amezikwa siku ya jana kwenye makaburi ya Kisutu. Labda una lipi la kuzungumza kwenye enzi za uhai wake?
Da, kwa kweli Dida katuachia pengo kubwa sana. Ni mtu ambaye nashindwa hata nielezee, lakini mtu ambaye alikuwa kwenye kipindi chake alikuwa kwanza anachangamsha na pia kuna vitu alikuwa anafundisha. Kwa ni mtu ambaye Watanzania tumepata pigo kubwa.
Unadhani kwa kuangalia, kwa kusikia sauti yake, vile ambavyo alikuwa akihudumu kwenye redio, labda pengo lake linaweza kuzibika kwa wepesi?
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi kabisa.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuchangamsha na kukufanya uendelee kumsikiliza akiwa na hudumu kama radio presenter kwenye kituo cha redio?
Alikuwa anachangamsha na alikuwa na ujumbe ambao ni mzuri, lakini alikuwa ukisikia kipindi chake unaona kama amsha amsha vile, unajifunza vitu vingi kupitia kwake.
Labda una neno gani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ukiwa hapa kwenye hitma ya Dida?
Dida tunazidi kujifunza kwamba kifo kiko jirani zaidi, maana hakuna mtu aliyetegemea Dida kama leo tungekuwa tuko naye. Yaani tunaona mauti yako mbele yetu kabisa. Tunahitaji tujirekebishe kwa vitendo na tabia, na tuwe watu wema na tupendane.
Anachoomba tupendane. Lakini kuna mama mwingine hapa. Habari yako, na ningependa kujua jina lako.
Naitwa Mariamu.
Mariam.
Yeah.
Labda marehemu mlikuwa mnafahamiana vipi?
Dida nina kiundugu naye kwa mbali. Dada yangu alizaa kwenye familia yao.
Na mara ya mwisho kumsikia au kuonana naye au kuongea naye ilikuwa lini? Na kama mlizungumza, mlizungumza nini? Na unakumbuka nini ambacho utaishi nacho kwa vile ambavyo ulikuwa ukimpenda marehemu Dida ambaye ni mtangazaji wa kituo cha redio ya Wasafi?
Kwa kweli sijawahi kufanikiwa kuongea naye, lakini nilikuwa msikilizaji sana wa kipindi chake. Sana, nilikuwa napenda kusikiliza kipindi chake cha Mashamsham. Basi ghafla nikawa simsikii tena, sikufahamu kinachoendelea. Lakini kama siku 3 au 4 nikapata taarifa kwamba anaumwa yuko hospitali, na ndio maana tukawa hatumsikii tena.
Pole sana.
Asante.
Unadhani watu wajifunze nini kutoka kwa marehemu Dida? Ameonekana ni mtu ambaye baada ya kifo chake watu karibu wote wamestuka, wamemposti kwenye peji zote na kuja kushiriki kwa namna moja au nyingine. Kama unavyoona leo pia watu wanashiriki kwenye hitma yake hapa. Labda ni kitu gani ambacho sisi tuliobaki tujifunze?
Kwa kweli cha kujifunza hapo ni tupendane, tusameheane, kwa sababu hakuna mtu alitegemea leo tutampoteza Dida. Kwa kweli, yani tujifunze kupendana, kusameheana, tuishi kwa kujiandaa.
Asante sana na pole.
Asante.
Bado niko hapa msibani na baadhi ya waombolezaji wanaweza kuyasema mawili matatu ambao wanafahamu. Endelea kuangalia hii picha ambayo unaiona mbele yako, ambapo hapa hitma ndipo inasomwa ya Dida na watu ni wengi kiukweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.